Ladies and gentlemen, eso nimecheki pale hivyo JKIA, wasee walikuwa wamengoja Matiang'i mbaya sana.
I want to assure you 100%. You can trust me. I am going to spend all my time on this. I want us to see how we can solve, how we can find solutions to the challenges that we face. Yeah, that's why you have not heard me making negative statements and so on. Because as I always tell you, my brothers and sisters, negative energy.
Unaona? So mshaamua Matiang'i ndo president nini? So kuna venye wasee walikuwa wamemungoja. Tena hapo wasee wana shout "Ruto must go." Of which iko sawa. Yes, Ruto must go. Unaona? But who is the next president of Kenya? Naona kuna venye watu wamesupport Matiang'i na kuna vile, so sijui Matiang'i ndo atakuwa backed up na Riggy G. Juu nimeona Riggy G ako na fan base strong, Matiang'i pia ako na fan base strong. So those people, I think they will come together na wachague deputy ni nani, nani atavie for presidency. But according to some little conversations tu zenye ziko kunje, zenye zinabisha ngo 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 ngo, Matiang'i pia ako na mascandals. So tusiassume presidency ni cheo ingine apart from ile cheo ingine. Kumbuka Ruto alikuwa na kesi huko ICC, lakini alikuja na agenda ya kanisa kanisa, tukasahau hiyo, tukaona maybe alikuwa ameekelewa. Mtu yangu, the moment umefika International Court of Justice, mtu yangu, hakuna confusion, like huwezi kuwa umeekelewa ufike huko. Penye unaweza ekelewa ufike ni Milimani Law Courts na hizi courts zingine hizi, lakini hiyo International Criminal Court of Justice huwezi ekelewa ufike huko. So nadhani hiyo ndo kitu tulifanya mbaya. Unaona, Ruto alikuja akatudanganya, tukaingia box ya Ruto. So that's our mistake. So for 2027, to be in a good place, juu bado 2027 inaweza fika tupee mtu bado tena tuanze tu kulalamika. So to be in a good place, tuangalie hawa wasee kwanza. Unaona, mtu kama Matiang'i nimesikia kuna scandals fulani hivi za vifo, hata ile murder tapes ya NTV iliai expose. So sijui kama amechange. So is he the right person for 2027? Hizi ni maswali zenye mtu anafaa individually akae chini ajiulize. Unaona? And who is the right guy? Na huyo right guy ako na balls za kutoa Kasongo. Hizi vitu zote nafaa tuzianalyze. Let's say I'm the right guy. Can I remove Kasongo from power? No. This is the wrong guy. Can he remove Kasongo from power? Yes. So that wrong guy akona potential than the right guy. So tuangalie hizi vitu kwa hizi angle zote. Tunaweza select, yes, the right guy, but pia huyo right guy asiwin kura kwa sababu ana ile capability. Unaona? So Adios muchachos. Hiyo nyi mbaki mfikirie, tuko na muda, tuko na hadi 2027. So nyi mfikirie tu vizuri tu, mjaribu kuanalyze. Hata watu wenye wanasema one term, jaribu kuanalyze. Yes, ni one term. Hapo naye ni one term, yani Ruto must go. Basi pia tukae chini tujiite kama mkutano, tunaweka nani sasa? Unaona? Ni Ruto must go, hiyo ndio agenda yetu sisi wote, tuko pamoja. Ruto must go. Lakini ukumbuke hata mtu mbaya atatumia tu hiyo wave ya Ruto must go kujaribu kuingia, na niko sure hadi kina Ruto ikifika mahali waone hii kitu ni kama hatupati, watachagua mtu avai, ndo in case pia huyo mtu apate, bado the government will be one. Adios.